Mshukuru mama rais wa nchi hii, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini wachimbaji. Naamini yeye ndio mwenye dhamana. Kuna serikali zilipita huko nyuma, tulikuwa tukivumbua tu mgodi wachimbaji wadogo, wanakuja wamemilikishwa wakubwa. Leo serikali imetuamini hawa hawa wadogo, na kweli kutuamini kwetu tumezalisha ajira nyingi. Kama mnavyoona idadi ya wananchi hapa waliojiajiri, wamama, vijana na wazee, tuna idadi ya watu wengi sana. Japokuwa uchimbaji wetu ni wa kukimbia kimbia, leo tumehija hapo, kesho tunahija sehemu nyingine, lakini mimi naishukuru sana serikali hii kwa kutuamini wachimbaji wadogo sana. Sema hawezi serikali au mama hawezi kujua sisi tunampenda kiasi gani. Tumefanya maendeleo kwenye jamii inayotuzunguka hasa kwenye mtaa wetu huu wa Ilinga. Hatua ya kwanza tulianzia kununua samani za zahanati ili watu tuweze kupata huduma karibu. Zahanati tulikuwa tumeijenga mwanzo kama kijiji, kwa sababu mimi ni mwanzengo wa hapa, ni mzao, lakini ilikosa samani ili ifunguliwe, samani zile za ndani zilikosekana. Baada ya kupata bahati ya kuhila mgodi hapa, sisi wao tulinunua samani za ndani zote, kuanzia mafriji, vitanda na magodoro yake, meza na viti vya kukalia na mabenchi hayo, pamoja na mitungi ya gesi. Mkurugenzi kushirikiana na mganga mkuu wa kipindi hicho Lucas waliweza kutupa wahudumu na zahanati ikafunguliwa. Lakini hatukukomea hapo, tukajenga nyumba ya madaktari 2 in 1 na tayari imeshakamilika. Mkurugenzi ameipa support pale, sisi tulijenga boma tu kuanzia msingi hadi boma, lakini naye mkurugenzi ametushika mkono, imeshakamilika finishing zote. Lakini tukaona vijana wetu sisi, kata yetu, jiografia ya kata yetu haijakaa vizuri, ni zaidi ya kilomita 7 hadi 10 ndio unafika shule makao makuu ya kata. Tuna sekondari ziko mbili kule Isunuka na Seke sekondari, lakini ni umbali. Tukaona tujenge na sisi sekondari yetu hapa, tukaifadhili sisi hawa wachimbaji, tukajenga vyumba 7 na ofisi 2 zenye tofali za kulaza, sio za kusimama, za kulaza. Baadaye mkurugenzi, tulipomaliza maboma, mkurugenzi akatushika mkono akapaua na vitu vingine, na sasa inafanya kazi na imesajiliwa kwa jina la kwetu hawa wafadhili, kwa sababu sisi kikundi chetu kinaitwa Umoja wa Wenye Mashamba alimaarufu Kabela. Kwa hiyo nayo shule ikasajiliwa kwa jina la Kabela Sekondari. Lakini hatukukomea hapo, tumejenga maabara, vyumba viwili vya maabara pale na vyenyewe tayari vimeshakamilika, vinafanya kazi. Tulichimba karo na kujenga vyoo vya matundu 16 kwa ajili ya huduma za hao watoto. Lakini hatukukomea hapo, mtaa wetu tumeupendelea sana, tukaona tujenge madarasa ya shule ya msingi. Tuna zaidi ya madarasa 6 ya shule ya msingi, japokuwa tulikuwa tunayajenga kwa awamu awamu, tunajenga mawili, tunajikusanya, tunajenga mawili. Tumejenga zaidi ya madarasa 6 na ofisi 2 ili kusapoti swala la elimu kwa vijana wetu. Naamini mtaa wetu uliachwa mbali sana kwenye elimu, lakini baada ya miaka 10 na kuendelea tunaweza kupata viongozi wakubwa sana kutoka hapa, kwa sababu tunajikita sana kwenye elimu kusapoti. Lakini tukaona shule hiyo imebanana sana na wanafunzi zaidi ya 3,000 na hata namna ya kulitawala eneo lile tukaona mwalimu mkuu hawezi. Hata kama tungeongeza madarasa yakafika hata 50, Lakini namna ya kuwatawala wale watoto tukaona haitawezekana. Tukakaa na serikali yetu ya kijiji, tukawashawishi na wao wakatusapoti kijiji, lakini hatukukomea kwenye kijiji tu. Tukashirikiana na mkurugenzi. Bahati nzuri mkurugenzi alitupa ushirikiano pamoja na DC. Tukatafuta eneo hapa hapa Mwime kwenye maeneo yetu, kwa sababu sisi wananzengo, tukawashawishi baadhi ya watu wenye maeneo makubwa, kwa sababu tunaishi nao vizuri, walituelewa, wakatuachia eneo la heka 5. Tukanunua kwa thamani ya milioni 10. Tukatoa mgodi, tukanunua ile eneo. Mkurugenzi akatupa madarasa 6 ya kipindi kile cha COVID. Tukapewa madarasa 6, yameshajengwa na yamekamilika. Tuliparua barabara, tulionyesha barabara kwa kutumia skaveta, barabara za kuunganisha vijiji vinazozunguka huu mtaa, kutoka Mwime hii ya Ilindi kwenda Mwime ya Makungu, kutoka Mwime ya Ilindi kwenda Tabora Road, kutoka Mwime hii ya Ilindi kwenda jirani yetu Nyamhembe. Hii barabara hii imepasua hapa, japokuwa kuna maeneo korofi panahitaji mpaka yawepo makaravati, lakini njia tumezionyesha, na masika tuna kiangazi tunapita, masika ikizidi tunakwama. Ningetamani kama tungekuwa na uwezekano serikali ingetuunga mkono ikatuwekea hata makaravati hii njia iimarike. Lakini hatukukomea hapo, tukakwangua barabara za mtaa asilimia kubwa. Barabara hii, yaani mtaa huu, mimi pale mwanzo nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu awamu 3. Kabla halmashauri haijaja kupima, sisi tulijiongeza tukapima maeneo yetu, kushirikiana na mimi kama mwenyekiti na wananchi hao. Kuna barabara nyingi sana zaidi ya 200 zilizopo hapo. Yaani hakuna eneo ambalo halina miundombinu ya barabara. Kila kiwanja kinagusa barabara. Na kwa sababu mimi nilikuwa na fani ya ufundi washi hapo nyuma, niliyaona madhara haya yanaweza kutokea baadaye. Kwa hiyo na sasa barabara hizo tunaendelea kuzisupport, kuzikwangua. Hata sasa hivi tu tuna wiki tumekwangua barabara zaidi ya 10.
Naitwa Dogo Mheziwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ilindi, kata ya Zongomela. Nikiwa kama mwenyekiti, mimi napenda kuwapongeza wawekezaji wa leseni ya Kabela Gold Mine kwa kuweza kunisapoti kwenye swala la maendeleo. Wamekuwa bega kwa bega na mimi kila hatua kila hatua, lakini siwezi kuwalaumu leseni zingine kwa sababu tayari hawajawa na uzalishaji wa kusema kwamba hawajanisapoti. Lakini nadhani kama Mungu atasaidia na wao naona watachangia maendeleo kwa sababu na wao wanavuta kwa pamoja. Kwa mimi naomba tu waendelee kujitoa tuweze kupiga hatua ya maendeleo kwenye mtaa wangu, maana Ilindi ilikuwa imechelewa kimaendeleo kwa kweli. Lazima hilo tulipiganie, Ilindi ionekane kweli inatokana na madini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.